Tuendelee na darasa letu, na katika kipindi kilichopita tulikuwa tuna angalia athari ambazo zimetokana na mkakati uliowekwa na adui kwa muda mrefu wa kuiondoa Qur'ani katika maisha ya Waislamu. Na tukaona moja ya mafanikio ya mkakati huo ni kuwagawa Waislamu katika kuiendea Qur'ani kwa makundi. Sema wa kwanza wanakuwa ni wale wasioisoma Qur'ani kabisa, na unaweza kumkuta ni mshabiki mzuri kabisa wa Qur'ani, lakini yeye hawezi kusoma. Kijamii, kundi hili linabebwa na watu ambao katika mapito yao hawakupata bahati ya kuwa madrasa mpaka wamefikia kuwa vijana katika levo za kutumika kijamii katika ofisi mbalimbali, na kwa mifumo ambayo imetumika katika ufundishaji kwenye mifumo ya madrasa, kuna ngazi mtoto akifika anahisi kwamba siwezi tena kwenda kwenye zile system za madrasa. Kwa hiyo anaweza kubaki kama anajua jua kitu kwenye Uislamu, lakini anaamini kabisa hawezi kujua kusoma Qur'an tena mpaka arudi kwenye mifumo ya madrasa. Kwa hiyo anasema hiyo ni ajali ishanikuta, anaamua kwenda katika mtindo huo. Lakini wengine ni wale ambao ishafika kuwa watu wazima zaidi ya miaka 40 kwa mfano, halafu anaamini kusoma Qur'ani kwake ni lazima arudi kwenye tahaji, yani akafundishwa alifata a akafundishwa. Sasa akiangalia ule umri wake anaona kama ameshapitwa na hana cha kufanya, kwa hiyo anabakia tu kuwa ni mshabiki wa wasomaji wa Qur'ani, anabaki kwenye ngazi ya kuburudika. Na watu kama hao wakati mwingine unaweza ukakuta wakiwa na elementi kidogo tu za Uislamu, ndio jamii inawachukua na kuwapa wasimamie masuala ya Waislamu. Na kwa kiasi kikubwa kundi hili linaweza kutumika pia katika kuhujumu Uislamu wenyewe, kwa sababu hawana ufahamu wa chochote katika swala la Qur'an. Wanaweza kutokea kuwa ni viongozi hata kwenye jamii, akawa mwenyekiti, akawa ni balozi, akawa nani kwenye mitaa, lakini hajui chochote wala hashughuliki na chochote kwenye kusoma Qur'an. Kwa mnakuwa naye tu pale kama jina tu ni Muislamu, lakini hawezi kusaidia chochote. Lakini wanasoma Qur'ani bila kujua wanachokisoma. Hii nao ni zao ambao bahati mbaya pia imetokea kwenye madarisi nyingi. Mimi sina kumbukumbu kwenye madrasa zote ambazo tumesoma kama tuliwahi kusoma tafsiri ya Qur'an. Yaani system zetu zote za madrasa tulizosoma, mnasoma Qur'ani, lakini kwamba mnaweza mkakaa kusema kwamba sasa mnaanza kupata kile ambacho mmekihifadhi mjue maana yake, kwa kweli haijatokea. Sasa hatari ya hapa moja, tunaweza kujikuta tunaingia kwenye lile kundi Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu anasema rubba qari'ul Qur'anu wal Qur'anu yal'anhu. Yani huenda msomaji wa Qur'ani kadiri anavyoisoma ndivyo Qur'ani inavyofanya nini, inavyomlaani. Kwa nini? Kwa sababu pale patakuwa na maagizo ambayo wewe hutoyatekeleza kwa sababu hukuyajua, na kutakuwa na makatazo ambayo wewe utaenda kuyatekeleza mara tu baada ya kusoma Qur'ani. Pale utaenda kuyatekeleza yale makatazo uliyotoka kusoma muda ule ule. Kwa ile aya inayosema lima taquluna ma la tafalun ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, enyi mlioamini mbona mnasema msiyoyatenda. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun, ni chukizo kubwa na baya kabisa mbele ya Allah kusema yale msiyotenda. Utakuwa unasoma lakini huwezi kutenda.
Nilikuwa na hapa mfano wa mwezi wa Ramadhani, namna watu wanavyoshindana usomaji wa Qur'ani ile. Penza akasoma akamaliza msahafu hata mara tatu, lakini hakufahamu chochote. Sasa anasema kwamba kuna mtu yuko dukani, amekaa dukani, anauza, anapima, anafanya nini, halafu anasoma aya zinazosisitiza kuwa makini katika kuwapimia watu usiwapunje. Chukulia mfano wa Suratul Mutaffifin. Ameifunua, ameweka pala, soma vizuri tu. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Ghafla anaingia mteja, anaufunga msahafu kwa heshima kubwa tu, na anasema sadaqallahu alazim, Mwenyezi Mungu amesema kweli. Anaenda kumpimia mtu, hana hisia hata chembe ya kuchunga asimpunje hata gramu, lakini ametoka kusoma aya za Qur'ani zinazosisitiza ole wao wenye kuwapunja watu katika vipimo, ambao wanapokwenda kupimiwa wao wanasimamia hapunjwi mtu, lakini wanapokuja kuwapimia watu kwenye vibaba vidogo vidogo wanawapunja. Hivi hawa watu hawajui kwamba kuna siku nzito, siku ya Kiyama? Anamaliza hizo aya, anasema Mwenyezi Mungu kasema kweli. Anaenda kumpimia mtu, anampunja. Huyu atapata thawabu ya kila herufi, atapata thawabu 10 kwa kusoma kwake. Ile kila herufi thawabu 10.
Haipati.
Ha? Ni ngumu. Kwa badala yake ni kwamba yani ulichotoka kusoma pale wewe umekwenda kufanya kinyume chake kabisa. Soma Suratul Mulk kwa mfano. Allah anauliza wakati unasoma, anahitaji utafakari. Huwa alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, yeye Allah ndiye aliyeumba mbingu saba zenye matabaka saba tofauti. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut farji'il basar hal tara min futur. Huwezi kuona dosari yoyote inayoweza kujitokea katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Hebu rejesha jicho itazame hiyo mbingu. Hal tara min futur, vipi kuna dosari yote ambayo umeiona? Hapa Mwenyezi Mungu anakutaka upeleke akili yako yote kwenye mbingu. Thumma rji'il basara karratain, kisha rejesha macho yako katika mbingu mara mbili mbili. Uitazame mbingu ikague mara mbili mbili. Yanqalib ilayka albasaru khasi'a wa huwa hasir, macho yako yatarudi chini hali ya kuwa yametosha, yamechoka, yametosheka kabisa, hayaoni dosari yoyote. Sasa wewe unaipitia ile Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqan ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Hayo macho hauyashughulishi, akili hauishughulishi, wala hujui kama Mwenyezi Mungu kuna kazi amekupa ya kufanya katika usomaji wa zile aya. Lakini unasoma unamaliza Suratul Mulk na ukifika mwisho unasema sadaqallahu alazim. Na ndio tukashangaa kwamba wakati mwingine usomaji wa dini utakaposomwa katika kupitia vyanzo vingine Kabla ya kuielewa Qur'an patatokea pengo kubwa na upotefu mkubwa pia. Na imetokea vijana wamehifadhi Qur'ani zaidi ya juzuu 20, wanakwenda vyuo vikuu, wanapigwa dawa kwamba kusoma elimu ya mazingira ni kupoteza muda. Na mtu yuko ni mdada, anachukua udaktari, anachukua unesi, anaamua kuacha. Kwa nini? Kwa kigezo kwamba yeye anakwenda zake Mombasa kusoma dini. Kwa maana hicho alichokuwa anakisoma hakioni kama kina uhusiano na dini. Lakini mtu kahifadhi Qur'ani zaidi ya juzuu 20, ikiwemo ni pamoja na Suratu Dhariyati. Na Allah anauliza, wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu kuna dalili za kuthibitisha kuwepo kwa Allah, hivi nyinyi hamuoni? Hivi mtu aliyepitia aya hii na mtu aliyepata bahati ya kwenda kumfanyia sajari mtu, wale wanaosoma anatomy ya nani katika udaktari mwaka wa kwanza ule, anamchambua binadamu kuanzia kichwa mpaka kidole. Hivi anayeweza kuona dalili ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kati ya Sheikh aliyeipitia tu ile aya na yule aliyekwenda kuchambua, nani anaweza kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu amesema kweli? Aliyekwenda kusoma udaktari, lakini yule anataka kuacha ili akasome dini, lakini kahifadhi Qur'ani. Sasa unaweza ukaona tatizo la kuisoma Qur'ani lakini usijue kilichoongelewa ndani ya Qur'ani. Hii ni tatizo kubwa. Na wengi wetu wasema kwamba kwa tuliopata baada ya kujua kusoma tunaweza kujua tukasoma, lakini mwisho wetu tukawa hatujui kilichomo ndani yake. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo tunasema wanaosoma Qur'ani bila kujua wanachokisoma wanaweza kujikuta katika hatari ya kuangukia kwenye laana ya Mwenyezi Mungu bila wao kujua, wakiamini wanapata thawabu 10 kwa kila herufi, lakini inaweza kana pia ikawa ni kinyume chake. Na wana ujumbe wa Qur'ani bila kufuata pia nalo ni kundi. Wanasema nuhalil wa nuharrim, yani tuna uwezo wa kuharamisha na kuhalalisha kwa kutumia aya, itategemea maslahi. Leo kitu hicho hicho kinaweza kuwa halali, alafu kesho kutegemea na ushawishi kikawa haramu, wanavyotaka. Ndio ile Allah asema watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Wasomee habari za wale ambao tumewarithisha aya zetu wakazijua, kisha wakajivua katika aya hizo, wakafuatwa na sheitani, fakana min alghawin. Lakini Allah sema lau shina la rafa'nahu biha, kama tungalitaka tungaliwanyanyua daraja kwa aya hizo, lakini wao wakagandamana na ardhi, wakafuata matashi ya nafsi zao. Famathaluhu, wape habari hii kwamba mfano wao kamathali alkalbi, ni sawa na mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, ukimkimbiza mbwa anatweta na hema ulimi nje, lakini hata kama hajakimbizwa utamkuta amekaa mwenyewe anatweta ulimi nje. Sawa na huyu mtu kabla hajawa alim amekuwa mjinga, na baada ya kuwa alim amebakia kuwa mjinga. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika watu wabaya wenye kupoteza dini, mmoja wao ni mwanachuoni, lakini mwanachuoni muovu, mharibifu. Na kwa hivyo wakati mwingine unaweza kukuta Ni mwanachuoni, ana wafuasi wa kutosha, lakini katika uhalisia anakwenda kinyume na Qur'ani. Anakwenda kwa mujibu wa utashi wake wa nafsi yake. Haya makundi matatu kwa sehemu kubwa kwa jamii yetu ambayo tunaishi, ndipo tunapoishi hapa. Na watu wengi kama ilivyokuwa kwenye mkakati kule kwamba hili kundi la mwanzo, hili kundi la mwisho hili litasalitishwa hili. Sasa wanaolisaliti hili kundi la mwisho ni makundi yote matatu haya ya juu. Yaani maadui wa kundi la mwisho hili wanaoisoma Qur'ani na kuishi kwayo watasalitiwa na kundi la mwanzo, watasalitiwa na kundi la pili, watasalitiwa na kundi la tatu. Na historia imeanzia pale kwa kina Al-Banna, kwa kina Qutb, imeonyesha vizuri. Lakini hata ukija kwenye maisha yetu tunayoishi sisi leo, vurugu nyingi ambazo ziko katika jamii, kamata kamata nyingi, Waislamu wana nafasi ya kuhusika. Na wakati mwingine inawezekana ni Waislamu ambao wamepata nafasi katika baadhi ya misikiti wakatambulika kijamii, nafasi wanayo. Kwa hiyo ukiangalia huu mkakati, ukitulizana vizuri, utauona namna ambavyo tangu wakati ule mpaka sasa unaendelea kututafuna. Sasa ndio tukasema sisi kama jamii ya Waislamu, harakati zote ambazo tutazifanya ni lazima turudi kuitazama upya Qur'an. Badiuzamani Said Nursi, mwanaharakati alikuwa katika nchi ya Uturuki wakati ule, wanasema lazima tuiondoe Qur'ani katika maisha ya Waislamu. Badiuzamani akaanza harakati za kuhuisha Qur'ani katika maisha yake, na akawa akisema iwapo Waturuki wataishi nje ya Qur'ani, nitahisi kiungo, yani kama mwili wangu unaunguzwa kwa moto, hata kama nitakuwa nimewekwa peponi. Lakini kama Waturuki wataishi kwa kuifuata Qur'ani, basi mimi hata kama nitakuwa nimetiwa motoni naunguzwa, nitakuwa na starehe. Na akafanya juhudi, lakini yakamkuta yakumkuta. Kwa hiyo tunasema dosari kubwa tulionayo kama Waislamu jamii ya leo ni ufahamu wetu mwema kuhusu Qur'ani. Na ufahamu wa Qur'ani ndio unatengeneza mindset, yani unasafisha akili zetu, unatoa muono sahihi wa maana ya maisha. Na ukiyafahamu maana ya maisha katika ulimwengu tunaoishi, automatic utakuwa Muislamu uliye bora zaidi. Lakini ikiondoka ile maana halisi ya maisha, tutaishi tu kwa kuhesabu miaka, mwisho tutaingia katika makaburi wala hatujafanya chochote. Kwa hiyo kuna swala la kusoma, lakini pia kuna swala la kuwasomea watu. Na katika kuwasomea watu ala mukthin ni kwa kituo. Kwa maana mnasoma Qur'ani kuwasomea watu kwa kituo ili muweze kuishi maisha ya Qur'ani. Kwa nini ni muhimu kuisoma na kuifundisha Qur'ani kwa jamii ya Waislamu? Mnasaba na lengo lake. Kwenye utangulizi wote ambao tumetangulia kuupitia, kama tutakuwa tumemakinika, umuhimu unajionyesha wazi, haja ya kuisoma na kuifundisha Qur'ani kwa mazingatio. Na kwa interest ya muda tupitie nukta chache. Wengi wa Waislamu wameifanya Qur'ani kuwa ni kitu kilichohamwa kwa kuhamisha na kuyafinya malengo ya Qur'ani kutoka kuwa mwongozo wa maisha na badala yake kuwa kiburudisho na kisuzio cha nyoyo kwa kiraa na sauti nzuri, Kufukuzia majini, kupambia nyumba kama sehemu ya maua, stika za gari, kufanywa dawa ya kunywa, kurehemea maiti, kuchumia thawabu, kutia baraka katika nyumba na maduka ya wafanyabiashara. Na maisha yakaishia hapo. Na hivi vyote havina uhusiano na kiwiliwili cha binadamu, yani na nafsi ya mwanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ala inna fil jasadi mudgha, katika moyo wa binadamu kuna pande la damu, likitengamaa kiwiliwili chote na tabia zote zinabadilika, zinatengamaa. Kikifisidika tabia zote za binadamu zinafisidika, na sio kingine isipokuwa ni moyo. Lakini ukitazama hapa, hivi vyote havina uhusiano na mabadiliko ya binadamu. Hatusemi hivi vitu havifai. Ukisoma Qur'ani utaburudika, lakini sio lengo kuu, sio lengo kuu. Na ukichukua stika ya aya ya Mwenyezi Mungu imeandikwa inna Allaha ma'as sabirin, ukaiweka kwenye gari, sio jambo baya, lakini lengo la kuweka ni nini? Sasa umeweka kwenye gari alafu unapita sehemu ambapo kumewekwa alama za kusimama, sio? Barabarani kumewekwa alama za kusimama kusubiri watu wapite, sio? Imeandikwa inna Allaha ma'as sabirina, alafu unafanya juhudi ya kupita. Ile stika ina maana gani kwenye hilo gari? Maana ile itakiwa ikukumbushe kwamba hii sehemu sasa kwa wakati huu sio wewe unayetakiwa kuvuka, kuna watu wanavuka. Kwa hiyo haraka zako zote soma ile aya, itakwambia inna Allah ma'asabirina, unakuwa na subira. Sasa maana ile stika itakuwa na maana. Na unaweza kwenda kwenye nyumba ukakuta aya zimetundikwa kwenye nyumba, ni maua mazuri zinapamba nyumba, lakini mle ndani watu hawajui kwamba zile ni aya, na wakati mwingine zinafanyika tofauti. Nilikuwa nachukua kwa mfano, unapochukua, kwa nini ofisi za serikali lazima uwe na picha ya rais na uwezi kuitundika kivyo vyote, ina maelekezo maalum. Kwa mfano ukiwa ofisini hapa, ndo nimekaa ofisini hapa, picha inatakiwa ikae wapi?
Nyuma.
Ha?
Nyuma.
Kuna picha ya rais na kuna picha ya Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere inakaa mbele, ya rais inakaa nyuma.
Eh?
Ya Nyerere inakaa huku, ya rais inakaa huku.
Kwa nini? Wale watu wa serikali mnasemaje?
Kutokana.
Eh? Ah, sio issue ya protokali. Kuna concept pale pale, pana dhana fulani inajengwa. Wao wanasema unachokifanya unatakiwa ujue kwamba jamaa anakuangalia, sije ukaenda kinyume. Si mnanielewa? Yaani unatakiwa na hisia kwamba wenye nchi wanafanya nini? Wananiangalia, kwa hiyo sije nikafanya kinyume. Yaani kama vile wanavyosema Qur'ani inasema ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Yaani kama concept ya Mwenyezi Mungu ilivyo kwenye tauhid kwamba ukifanya jambo hamtokuwa watatu isipokuwa Mwenyezi Mungu atakuwa wangapi? Atakuwa wanne. Na hamtokuwa wanne isipokuwa Mungu atakuwa wangapi? Watano. Hamtokuwa watano, Mwenyezi Mungu atakuwa wangapi? Wa sita. Hamtokuwa chini ya hapo isipokuwa Mwenyezi Mungu atakuwa ameongezeka. Na hamtokuwa zaidi ya hapo isipokuwa Mwenyezi Mungu atakuwa ameongezeka. Ndio concept ambayo wanaijenga kwa mtazamo wao. Sasa unapochukua stika ya aya ya Mwenyezi Mungu kwa mfano ukaweka kwenye gari, maana yake utakuwa ina hisia kwamba hii ni kumbukumbu, itakuwa inanikumbusha nisikiuke hiki, nisikiuke hiki. Unapoweka kwenye nyumba, maana yake ni kwamba hii itakuwa ni sehemu ya ukumbusho, iwe hivi iwe hivi. Lakini Sehemu zetu tuseme ukweli halisi kabisa, aya ambazo ziko ndani ya nyumba zetu kwanza tunazijua sana tu. Mtu anaweza akaingia pale, kwa sababu kina mama ndo anakutana kule, sema hii kaua kazuri ka Kiarabu likapata wapi? Ni aya ya Mwenyezi Mungu, lakini kaua kazuri ka Kiarabu likapata wapi? Kwa kanatafuta kaua kazuri ka Kiarabu kaenda kupamba nyumba, lakini aya za Qur'an. Kwa nakuta imeandikwa inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Afu mnakaa chini yake mnasengenya na aya iko pale juu. Na katika mazungumzo yenu pia mnajadili kale kaua. Kwa hiyo wengi wa Waislamu ni kama tumeifanya Qur'ani tumeihama, imebakia katika matumizi yasiyokuwa lengo kuu. Lakini mbili, Qur'ani ni utukufu wa Muislamu uliopotea. Tunalazimika kuihuisha Qur'ani kwa kuisoma na kuifundisha vilivyo, kwa sababu ni utukufu wa Muislamu uliopotea. Na kama tulivyoona katika sura 21 aya 10, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Na utukufu unaokusudiwa hapa sio ule wa kujifaharisha kishabiki na kibubusa, lakini kinachokusudiwa hapa ni kwamba mtu akibahatika akawa na Qur'ani akaielewa, basi huo ndio utukufu wake. Hakuna kitu mtu anaweza kujifaharisha nacho katika ulimwengu kama ilivyo Qur'an. Nitaka niulize swali la tafakuri kwa kuzingatia kwamba Qur'ani ndo kila kitu kwa Muislamu, yani ndio direction, ndio dira. Ni nani katika sisi wakati akifikiria kusafiri katika jambo linamshughulisha kwamba asije akasahau kusafiri nacho ni Qur'ani? Ni swala la tafakuri tu. Mwalimu Nyerere anasema nikitaka kusafiri vitu viwili siwezi kuacha. Siwezi kuacha kabiblia kangu na Azimio la Arusha. Kabiblia kwake, kwetu itakuwa ni nini? Mwenye imani ya kiwango kile kwenye kabiblia kake aliyoyafanya katika nchi, katika mfumo, utamshangaa. Imani hiyo sasa kwamba katika sisi sasa nani hawezi kusafiri isipokuwa kwenye begi lake lazima kuwe na kamsafu kake.
Ikiwa kwenye simu Qurani.
Sio tatizo. Mimi nazungumza hisia. Yaani unaweza ukakuta kwamba imo lakini sio kipaumbele chako. Ila kwa sababu tu naenda nayo, kwa sababu utakuwemo tu, lakini sio kitu katika vitu anasema nao msaafu. Yaani ninapozungumza hapa ni ile hisia. Na kwamba huko nitakwenda naweza kupata msahafu kweli? Lakini msahafu ndio nao utanisaidia kweli? Nataka ile hisia, nani ambaye katika fikra yake kama nasafiri katika vitu ambavyo ni kipaumbele chake ni msahafu. Msahafu wa tafsiri ambao utakuwa ni mwongozo katika maisha yake anakoelekea. Ikiwa hatujafika hapo, maana yake hiyo ni dosari ambayo inajitokeza. Na ndio maana tukasema lazima utukufu wa Qur'ani urejeshwe kwa sababu umepotea. Kwa sababu tukikuta kama vile hatujaipa Qur'ani kipaumbele, maana yake hapo ule utukufu wenyewe sisi pia hatujaujua. Lakini tukiujua, kila mtu atakuwa ndio kipaumbele chake katika maisha. Sasa ikiwa sisi katika level ya wazazi hatujawa hivyo, Tusitegemee pia muujiza kwa vizazi vyetu. Lakini kuifundisha na kuisoma Qur'ani kwa mazingatio ni amri ya Allah aliyoianza kuitekeleza yeye mwenyewe na kujisifia kwa sifa ya ubora wa kuifundisha Qur'ani kama inavyokuja katika Suratul Rahman. Ar-Rahman allama al-Qur'an. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma katika ubora anaojisifia kwao ni kuifundisha Qur'ani kwa mwanadamu. Ni kuifundisha Qur'ani kwa mwanadamu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameifadhilisha amali ya kuisoma na kuifundisha Qur'ani katika kufanya ubora wa mja kuliko amali zingine pale aliposema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, mbora wenu ni yule atakayejifunza Qur'ani naye akafanya nini? Akaifundisha. Kujifunza kitu kingine, kufundisha kile ulichokisoma katika Qur'an nao ni ishu nyingine. Ubora hautatimia kwa kuishia kusoma wewe. Ubora utatimia kwa kuhamisha ulichokisoma kwenda kwa watu wengine. Lakini pia Qur'ani ndiyo kinga pekee imara na ya hakika dhidi ya upotevu wa aina zote kwa kizazi cha mwanadamu wa tangu na wa sasa. Mtume sallallahu alayhi aliposema allimu auladakum alquran fa innahu awwala ma yanbaghi an tuallimu auladakum, wafundisheni watoto wenu Qur'ani kwa sababu ndicho kitu mnachotakiwa kuwafundisha mwanzo kabisa watoto wenu. Alikusudia kwamba ulimwengu huu una upotevu wa kila aina, lakini kama ataisoma Qur'ani vizuri akaielewa, kila upotevu utakaokatiza mbele ya macho yake au katika akili yake au katika masikio yake ataupimia kwenye Qur'ani. Qur'ani ikisema hii ni batili, wala hahitaji mtu kumueleza kirefu. Na hapa iwe ni elimu ya mwongozo, iwe ni elimu ya mazingira, itapimwa na nini? Itapimwa na Qur'ani. Watu watafiti kisayansi watakavyotafiti, ikikiuka Qur'ani wao ndo waendelee na utafiti. Qur'ani yenyewe ishathibitika, haina shida. Fiqhi ikikiuka Qur'ani tunasema hiyo fiqhi tunaweka kando. Hadithi ikikiuka Qur'ani tunasema hadithi tunaweka kando. Kwa hiyo Qur'ani inakuwa kama unavyoona hapa Tanzania tunatumia TBS kuthibitisha vitu, kuvipa uhalali. Na ukisoma katika aya ya 100 hadi 101 katika sura ya 3, enyi mlioamini mkilitii kundi miongoni mwa waliokufuru watakurejesheni kwenye ukafiri baada ya Uislamu wenu. Na mnawezaje kurudi kwenye ukafiri hali ya kuwa mnasomewa aya za Mwenyezi Mungu na mnaye mtume? Hii ni ishara kwamba kama mtashikamana na Qur'ani vizuri, kupotea kwenu itakuwa ni hadithi. Na Qur'ani pia inakuwa ni rejea na ithbati ya usahihi wa maarifa yote yanayokatiza mbele ya macho yako na akili ya kila mwanadamu. Na ni kwa sababu hiyo ukirejea katika hizo aya, Allah anaonesha kama mtachukua kalamu, miti yote duniani mkaifanya kalamu, na mkachukua bahari zote mkazifanya wino, ili mfanye uchanganuzi wa Qur'ani, miti itaisha na bahari zitaisha, bado hamjamaliza kuandika, yani uchanganuzi hautaisha. Kwa hiyo maana tunasema maktaba zote duniani soft na hard copy zinazoendana zisikuke Qur'an ni sharhi ya Qur'an. Ni sharhi ya nini? Ni sharhi ya Qur'an. Elimu yoyote itakayokiuka Qur'ani yenyewe ndio inatakiwa iendelee kutafuta utafiti, kufanya utafiti. Hatuwezi kuitafutia Qur'an tena ianze Kuthibitisha hivi Qur'ani hapa mbona imekiuka science? Science ndio itakuwa imekiuka nini? Kwa hiyo yenyewe endelee kufanya utafiti mpaka ikae sawa na Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani tunasema ndiyo kinga pekee ya upotevu wa aina zote. Na mwanadamu aliye na Qur'ani ni vigumu kupotea, labda amue mwenyewe. Lakini nje ya Qur'ani kupotea ni rahisi. Kuna watu tunaingia kwenye Google tunachukua Uislamu, si ndio? Unachukua Uislamu, hujui Qur'ani inasemaje, unaanza kuishi. Unajikuta unaishi kinyume na Uislamu halisi. Lakini Qur'ani ndilo suluhisho la matatizo yote yanayomkabili binadamu katika maisha yake ya kila siku. Hapa tunazungumza matatizo ya kiuchumi, kisiasa, kimaadili, kukosa amani, msongo wa mawazo na kadhalika. Suluhisho lake ni kuifahamu Qur'ani na tukaishi kwayo. Lakini sasa ndo brother ulikuwa unauliza swali pale. Ndio sema haiwezi kutoka kimuujiza kwamba kwa sababu tunazo Qur'ani, kila mtu ana nakala yake ya msahafu. Ukiamka unasoma Suratul Waqia, unasoma Suratul Al-Mulk, unasoma Yasini, ikatokea. Tunachosema hapa ni kwamba ili iwe suluhisho, labda pengine tutakuja kuona wakati tunaangalia zile hatua za kuiendea kimatendo sasa Qur'ani, kuiendea Qur'ani kimatendo, tutakuja kuiona vizuri kwamba moja ya hatua muhimu ni lazima uwe na yakini ya kile kilichozungumza ndani ya Qur'ani. Ukiikosa yakini utatafuta mchawi. Lakini suluhisho la maisha ya mwanadamu, iwe kiuchumi, iwe ni kisiasa, iwe ni kimaadili, iwe ni kukosa amani, kuwa na stress, suluhisho lake ni ukaifahamu Qur'an, lakini pia ukaishi kwa aya zake. Na kama tulivyoona kwenye Qur'ani kwamba yenyewe inajieleza, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Qur'ani haikuletwa ili watu waishi maisha ya dhiki, kwamba kadiri utakavyokuwa ni mtu wa Qur'ani basi ndio uwe. Qur'ani hii inakataa. Haikuletwa ili watu waishi maisha ya dhiki. Na kabla sijatoa swali la kuhitimisha, nitaka niache kama dakika 10. Kwa hiyo dakika hizi 6 nitaka tuangazie kidogo vikwazo vya kuendea amri ya kusoma Qur'ani vilivyo. Kwa nini watu wengi wanakwama kuiendea Qur'ani ama kuisoma Qur'ani vilivyo? Kwa nini watu wengi wanakwama? Katika utafiti usio rasmi lakini kwa uzoefu, tuna shida ya kuendekeza mazoea ya kuisoma na kuiimba Qur'ani kikasuku yaliyojengwa na adui kwa muda mrefu mpaka ukageuka kuwa utamaduni, kiasi kwamba hakuna kitabu chochote duniani ukiondoa Qur'ani kinachoweza kusomwa kwa ukubwa wa msaafu mwanzo mpaka mwisho bila kuelewa chochote, alafu mtu akaendelea kusoma hivyo, anasoma anasoma mpaka anamaliza maisha yake yote. Amna, labda nyie ndio mniambie kama kuna hicho kitabu, kwamba kitabu kina ukubwa wa msaafu kwa sababu tu unajua yale maandishi yake. Yaani chukulia kitabu cha Kiingereza, alafu hujui Kiingereza lakini herufi za Kiingereza unazijua. Unakishika, unakisoma kwa ukubwa wa msahafu mpaka kinaisha. Hujaelewa chochote peji ya kwanza, hujaelewa chochote peji ya pili, hujaelewa chochote peji ya tatu, mpaka kinaisha. Lakini kwenye Qur'an tumejengewa kwamba ni kitu cha kawaida, tunasoma, tunamaliza, tunaanza tena kama utamaduni.
Ukienda kwenye madrasa utasikia wanasema Yasin wal Qur'anil Hakim, wanasema Ar-Rahman, wanasema Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kivyake. Lakini wote wale wanaosoma hakuna hata mtu mmoja ambaye kaelewa kile ambacho anakisoma. Na kesho wanaimba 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 mpaka msafu unaisha. Hali hii ukimwambia mtu kumhamisha kutoka hapo, yani ile kuhama mazoea kwenda kwenye kitu kipya ni shughuli kubwa, ni shughuli pevu. Hata walimu ambao tunategemea wangeweza kutusaidia kama walimu wa madrasa, ukiwaambia jambo hili wanaona umewapa mtihani mkubwa sana, kwamba sasa jamani, sasa Qur'ani isomwe, kila watu wajue kinachokisoma. Kwa sababu yale mazoea wanaona umewashughulisha sana, umeleta kitu ambacho ni kipya kabisa. Lakini kuathirika na dhana potofu iliyojengwa na adui kuwa Qur'ani ni ngumu, haiwezi kueleweka kwa mtu wa kawaida mpaka shekhe maalum. Ni kweli sio aya zote mtu unaweza ukapata ule ufafanuzi, lakini pia sio aya zote kwamba huwezi kuzielewa, kwa sababu Qur'ani ameiteremsha Mwenyezi Mungu kwa wanadamu, na wapo watu ambao hawajasoma kabisa madrasa, ni kafiri mutlaka, lakini anachukua msahafu anasoma mwenyewe, anaelewa na anasilimu mwenyewe. Sijui nikisema hivyo naeleweka? Yaani hajasoma madrasa popote, lakini kwa jamii ya Waislamu wako watu wanaamini hauwezi kuisoma Qur'ani ukaielewa mpaka usomeshwe na shekhe maalum. Sasa ndo mwisho wanapata shekhe, lakini shekhe wa mrengo upi? Mrengo namba 3. Shekhe mrengo namba 3 anakupeleka kichaka, anakuharibu. Nilikuwa na Misri wangu mmoja wakati nasoma chuoni Uganda. Akawa ananirekebisha makosa ya usomaji wa Qur'ani. Sasa kwa hiyo nilikuwa nasoma, yeye anasikiliza. Lakini sasa nasoma, kuna muda anafika sema lahadha shwaya ya Hassan, anatuliza kidogo. Anachukua, anavuta sigara yake, ananistopisha nisiendelee kusoma. Acha kidogo, subiri kidogo. Anavuta, anapiga sigara yake. Akimaliza anaambia yalla imshi. Stamir. Yule manake anaelewa. Kwa hiyo katika kupita zile aya ana mashaka isiyokuwa anapiga, alafu na aya zinatokea huko zinagonga, si ndio? Kwa hiyo lazima akupoze kwanza, utulie kwanza ili apate kuendelea. Sasa huyu ndiye anatakiwa akufundishe hizo aya. Mkifika unasoma au unazisomaje? Kwa hiyo tunasema kwamba ziko baadhi ya aya mtu anaweza kusoma na akazielewa moja kwa moja vizuri tu bila tatizo. Lakini kwa sababu ya dhana potofu iliyojengwa ni kwamba hauwezi kusoma Qur'ani mpaka uwe na shekhe maalum. Lakini kuna athari ya kihistoria kama sehemu ya ajali ya Waislamu wengi kutojua lugha ya Kiarabu na kuamini pia huwezi kujua Qur'ani mpaka ujue lugha ya Kiarabu. Tutaeleza umuhimu wa lugha ya Kiarabu, lakini hatusemi kutojua lugha ya Kiarabu itakuzuia kujua Qur'ani, isipokuwa kuna baadhi ya vitu utavikosa, lakini haitokufanya kutojua kila kitu. Huyu Mkristo ambaye anachukua kitabu anasoma Kiingereza, akasoma tafsiri ya Kiingereza, akasilimu, yeye kasomeshwa na nani? Kwa hiyo kule kufahamu ujumbe wa Qur'ani ni kitu kando. Kwa hiyo kuna watu wanaamini huwezi kujua Qur'ani mpaka ujue Kiarabu, na wanasahau kwamba kuna watu wengi wanajua Kiarabu hawajui nini? Hawajui Qur'ani. Lakini kuna uwezo mdogo wa kuhawilisha au kuhamisha ujumbe wa Qur'ani kutoka mazingira ulimoteremkia wahai kwenda katika mazingira ya msomaji. Qur'ani imeshuka Maka na Madina, na wengi wanaisoma Qur'ani kana kwamba na wao wanaishi wapi? Wanaishi Maka, wanaishi Madina.
Mwisho Qur'ani inabaki huko huko, huku Tanzania haiji, kwenye mazingira yako haifiki. Ndio maana utakuta mtu wakati mwingine unasoma Qur'ani, unaweza mafuhumu, anakwambia huo ufahamu ni wa nani katika maswahaba. Yule sahaba yuko kwenye mazingira yake kule. Na utakuta watu wanaweza kukaa wanatoa fatwa kwa kumwegemea Sheikh Ibn Baz kwa mfano. Yuko Saudia, mazingira yako tofauti kabisa mashariki na magharibi na maisha ya Wasaudi. Kumbe ungeisoma kwa mazingira yako ungepata wepesi katika utekelezaji. Na Qur'an ni nyepesi. Lakini ukibakiza wahai katika mazingira ya kule, usirudishe kwenye mazingira yako ili uweze kuishi Qur'ani. Wakati mwingine utaona kama Qur'ani sio kitu kinachotekelezeka. Sasa watu wengi ikiwemo pamoja na wafasiri wengi wa Qur'ani hawataki kuhamisha ujumbe wa Qur'ani kuleta kwenye mazingira ya yule msomaji. Ukimzungumza mtume, unamzungumza mtume alam yajidika yatima faawa. Je, ukukutwa yatima ukapewa makazi na ukakutwa fakiri, Allah akakutajirisha, na ukakutwa hujui kuongoza njia, Allah akakuongoza. Basi na wewe hivyo hivyo, yatima usimkemee, mwenye kuomba na kuuliza usimkaripie. Kwa hiyo haya ni mafundisho alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezwa 1 2 3. Umemalizana na mtume wewe, haikuhusu. Rudisha kwenye mazingira yako, tafuta uyatima wako. Alam yajidika yatima faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna fa amma alyatima fala taqhar. Kila mtu arudi kwenye maisha yake, kwenye background yake ya maisha, kwamba hapo ulipo ndipo ulipokuwa wewe, ndio ulivyoanza. Sasa ukichukua ile aya ukaita kwenye mazingira yako pale, utaona kabisa mabadiliko ya maisha. Umesoma Sura Duha, lakini nakubadilisha kimaisha, tabia zako zinabadilika. Lakini ukiacha kule kwamba Mwenyezi Mungu anaongea na mtume, alafu wewe umejitoa, wahai hutaki kuleta kwenye maisha yako wewe, basi Qur'ani hautaiona. Qur'ani hautaiona. Lakini Qur'ani imekuja liundhira man kana hayya, ili imuonye mtu ambaye yuko hai. Kwa hiyo kiujumla wake tunasema uwezo mdogo wa kuhawilisha ujumbe wa Qur'ani kutoka katika mazingira ulimoteremkia kuleta kwenye mazingira yako na ukautengenezea mazingira ya kuishi, hiki nacho ni kikwazo kikubwa. Kwa muda wetu nafikiri tutosheke na vikwazo hivi. Kila mtu anaweza kutafuta vikwazo vingine.